TV napata nafasi ya kuweza kufanya
Sawa sawa, naam.
Nasibu Abdul, Diamond Platnumz maarufu hivi wakikufahamu kama jamii.
Naam. Sasa
Msiba mzito kwa Watanzania wote, na hili ndilo ambalo tumelishuhudia, na wewe kwa nafasi yako kama msanii, kama mwanajamii, kama Mtanzania, unaweza ukamzungumzia wa kipekee sana Rais Magufuli, lakini ni mmoja kati ya watu ambao walioshiriki kwa dhati kabisa kwenye kampeni zake.
sana kweli kweli.
Nini ambacho unafikiri utaendelea kukifanya ili kuendelea kumwenzi?
Kikubwa ni kuendelea kufanya vitu ambavyo alivizungumza vile vyema, lakini pia kuwaaminisha vijana na Tanzania kwamba kila kitu kinawezekana. Tufute zile zama za mwanzo tulikuwa tunaamini kama sisi hatuwezi. Tazama katika muda wake aliopata kutuongoza kwa muda mfupi, tukafanya mambo makubwa sana, sio madaraja, sio mavitu makubwa sana. Kwa hiyo inaonyesha kiasi gani sisi tuna uwezo. Alipokuwa anasema Tanzania ni tajiri, haimaanishi eti hela ziko mfukoni, lakini sisi tuna resources ambazo tukizitumia vyema zinatupa maendeleo na kuwa kubwa sana. Yes.
Mmoja kati ya watu pia ambao walipata nafasi ya kupokea zawadi ya moja kwa moja kutoka kwa Mheshimiwa Rais pamoja na wasanii wengi, ulipokea kofia kutoka kwake.
Kweli.
Nje ya zawadi hiyo utamkumbuka kwa vitu gani, nje ya madaraja na vitu vingine? Ukaribu wake na jamii unaweza kuuzungumzia kwa kiwango gani, Nasibu?
Ukaribu wake ulikuwa mkubwa kwa jamii. Mimi nikiwa ni mfano, unajua ulikuwa kuna wakati mwingine unaweza kukaa rais akana kupigia simu, mnazungumza mbali na mambo mengine ya kiaba nchi, mnaongea kama mtu anaongea na mzazi wako. Na hata kuna kipindi kile kilitokea mambo ya swala ya baba sasa nini, alinipigia simu kuniuliza imekuwaje tena vipi, na unajua hivyo. Sio, yani ni mtu ambaye tutamkumbuka kwa vitu vingi. Alikuwa anafanya kazi, atumia muda mwingi kufanya kazi kuhakikisha sisi tunapata maendeleo, lakini anatenga na muda wa kutujali pia na sisi, ambapo sio kila rais anaweza kufanya hivyo. So alifanya kitu chema katika muda wake. Yes.
Tayari rais mpya ameshaapishwa, Mama Samia Suluhu, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao umejiinua kama kijana ambaye unayeamini kufanya na ukubali kuamini kwamba inashindikana kabla ya kujaribu. Nini unawaambia vijana wenzio ambao huenda wanaonekana kama wamekata tamaa hivi baada ya kutangulia mbele yake kwa Rais Magufuli?
Mimi niwaambie tu kwamba mimi binafsi namwamini sana Mama Samia, na ndio maana alikuwa makamu wa rais, kapata muda mwingi wa kufanya kazi na hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa nchi anaitambua, na pia kuna viongozi wengine ambao pia wamemzunguka walikuwa wako sahihi, watamuongoza sahihi, sina mashaka naye. Mimi personally nimeelelewa na mama. Kwa hiyo kama mamangu alinilea kufika hapa, na naamini vijana wengi, basi naamini nchi ipo katika mikono salama na mama kazi anayo. Tumuombee sisi kama Watanzania, tuache ile maneno maneno kitu kidogo tu kumtia pressure, kuongea ongea na nini, tumuombee ili aweze kutufikisha mbali zaidi, aendeleze mema aliyofanya Dr. John Pombe na yeye mema yake ambayo anataka kuyafanya pia katika nchi, ndio hilo kubwa.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Oh, nenda kwa amani. Oh.
Mzee huyu ndiye aliniinua, sikujua kwa nini aliniinua. Binafsi naamini kauli ya Mzee Mkapa, nileteeni kijana huyu, ilitosha kunifanya nichaguliwe kuwa mbunge. Lakini Mzee Mkapa hakuishia hapo. Baada ya kuchaguliwa kwangu kuwa mbunge, Mzee Mkapa alinichagua kuwa naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi chini ya Mama Anna Abdalla, ambaye nashukuru kwa kunifundisha kazi. Mpaka sasa bado najiuliza ni kipi hasa kilimsukuma Mzee Mkapa kunichagua kuwa naibu waziri wa wizara ngumu ya ujenzi. Hata hivyo, naendelea kumshukuru kwa imani yake kwangu. Nakushukuru sana Mzee Mkapa. Nikiwa naibu waziri wa ujenzi, Mzee Mkapa alinisaidia sana kunijengea kujiamini na ujasiri. Kama mnavyofahamu, kwenye wizara wakati mwingine makatibu wakuu, na samahani sana kwa makatibu wakuu, wamekuwa hawawaheshimu manaibu waziri. Hii siri naitoa hapa leo. Lakini mimi wakati nikiwa naibu waziri, Mzee Mkapa alinijengea ujasiri mkubwa sana. Nilikuwa nikimpa maelekezo katibu mkuu, akikataa kutekeleza, Mzee Mkapa alikuwa anatoa maelekezo ya kutekelezwa kwa maagizo yangu. Hii ilinifanya nifahamu kuwa kwa Mzee Mkapa wateule wake wote wapo sawa, hakuna mkubwa wala mdogo, Cha msingi ufanye kazi. Kingine nilichojifunza kwa mzee huyu, Mzee Mkapa, ni kwamba akikueleza jambo au ukimshauri jambo akalikubali, likiharibika hakuachi peke yako, atasimama na wewe na kukutetea. Hilo nilishuhudia wakati wa ujenzi wa barabara ya kutoka Ubungo hadi Kimara. Tulipelekwa mahakamani tena na wataalamu wazuri wa mahakama wakina Profesa Mgongo Fimbo kwa kuvunja nyumba ili kupisha ujenzi wa barabara hiyo. Mzee Mkapa, licha ya baadhi ya watu kumshauri kutengua uamuzi wa ujenzi wa barabara hiyo, alisimama na Wizara ya Ujenzi, hakutuacha au kutetereka hadi barabara hiyo ilipojengwa. Na katika kuthibitisha swala hilo, nakumbuka pia wakati nikiwa waziri wa ujenzi nilipowasilisha waraka kwenye baraza la mawaziri wa kupendekeza ushauri kuhusu serikali kutenga shilingi bilioni 1.85 kila mwezi za kujenga barabara. Ukweli mawaziri wengi walipinga. Lakini licha ya mawaziri wengi kupinga, Mzee Mkapa alisimamia na akaelekeza utekelezaji wa waraka huo mara moja, akiniambia waziri endelea, na akamweleza waziri wa fedha Mzee Mlamba aanze kutenga kiasi hicho kila mwezi kwa ajili ya kuanza kujenga barabara kwa nguvu zetu wenyewe. Kwa uamuzi huu wa Mzee Mkapa ndio ukawa ufunguo wa kuanza ujenzi wa barabara za lami na madaraja mengi nchini, ikiwemo barabara ya Kibiti na Nguruguru Lindi hadi Mingoyo, Dodoma Singida, Kyamyorwa Geita, daraja la Mkapa, daraja la Umoja linalounganisha nchi yetu na majirani zetu wa Msumbiji na kadhalika. Hivyo basi, Watanzania hatuna budi kumshukuru Mzee Mkapa kwa uamuzi wake huu wa kishujaa uliotufanya Tanzania kuanza kujenga barabara zetu kwa kutumia fedha zetu za ndani. Yako mengi Mzee Mkapa amefanya na wengi mnaweza kusimulia. Lakini moja lingine ambalo nalikumbuka ni kwamba Mzee Mkapa akifurahia jambo huwa hafichi furaha yake, na hata akichukia hafichi chuki yake. Nafikiri hii ndiyo maana ya ukweli na uwazi alionao. Nakumbuka Mzee Mkapa pale tulipofanya kazi vizuri, alipata furaha sana kwa kazi nzuri za kwenye barabara, na baadaye akatamka kwamba mimi kuwa askari wake wa mwavuli namba 1 kwa kufanya kazi ya barabara vizuri. Na nafikiri hili amelitaja pia kwa kuligusia kwenye ukurasa 117. Siwezi kusahau swala hilo maishani mwangu, kwa sababu licha ya dhamira njema ya Mzee Mkapa, swala hilo liliniletea matatizo mimi binafsi. Nilianza kuona dalili za baadhi ya mawaziri, tena wengine wa ngazi za juu kabisa, kuanza kunichukia. Na muda si mrefu baada ya hapo nikanyweshwa sumu Dodoma, ambayo alimanusula iondoe uhai wangu. Lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu nikakiepuka kifo. Baada ya tukio la kunusurika katika kifo,